Mwananchi wao wameandika mwili waopolewa mbaroni Jangwani, polisi yachunguza. Ni mwili wa mtu mmoja umekutwa ukielea katika maji kwenye mtaro uliopo Jangwani, jirani kabisa na kilipokuwa kituo cha mabasi ya mwendo kasi jijini Dar es Salaam, Jangwani hapo. Na kuna habari hapo wameandika zamu ya wananchi, unaambiwa INEC yakamilisha mchakato uteuzi wa gombea urais, waanza kupita kwa wananchi kunadi sera, kampeni zikianza rasmi leo. Mashangingi ya INEC kwa wagombea yazua mjadala mpya. Na hapa kuna habari picha ikionyesha maraisi katika vyama tofauti tofauti kama DP, CCM, AAFP, UMD, Chauma, UPPDP, ni wengi kiukweli, takriban vyama kama 10 hapa vikionyesha wagombea urais. Tuweke kando taarifa hiyo, zamu ya wananchi na INEC. Sasa unaambiwa kuna habari imeandikwa Mpina na INEC ni mwendo wa kisheria na kanuni. Mpina na INEC ni mwendo wa sheria na kanuni. Unaambiwa huyu ni Omari Isa Shaaban, mwanasheria wa ACT, anasema hakuna kifungu cha katiba kinachoipatia INEC mamlaka ya kumpokonya mgombea haki ya kurejesha fomu. Ni mara ya kwanza kabisa tunaona jambo kama hili duniani. INEC imeamua kutekeleza maagizo kutoka kwa barua ya msajili bila hata kusikiliza upande wetu. Huu ni ukiukwaji wa haki na hali ya juu. Huu ni ukiukwaji wa haki wa hali ya juu. Hii ni nukuu ya Omar Isa Shaaban, mwanasheria wa ACT Wazalendo. Na tutamatishe gazeti Mwananchi kwa habari iliyoandikwa aliyeishi hospitali miaka 17 aungana sasa na familia yake. Aliyeishi hospitali kwa miaka 17 aungana na familia yake. Ni habari katika ukurasa wa 7. Ndio nasema naangalia huku na huku hakuna tamatisha. Haya, twende. Ni hayo yaliandikwa kwa muktasari kupitia baadhi ya magazeti ya hapa nchini Tanzania leo tarehe 28 Agosti 2025. Mimi ni Joseph Isangura na kameramani ni Hassan Omari Magurumari. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa wakati huu. Tukutane tena kesho panapo majaliwa.